Naitwa Mr. Amani Ernest Mbijima, ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Apartments Security Company Limited, makao makuu yako Babati Manyara, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa umoja wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania, kifupi UKUTA. Tuko mahali hapa Dodoma Hoteli katika jiji la Dodoma kuanzia tarehe 6. Tulikuwa na vikao kazi, tulikuwa na vikao na makao makuu ya jeshi la polisi, kwa sababu kimsingi sisi jeshi la polisi ndio linatusimamia na kutupa vibali vya kuendesha shughuli za ulinzi binafsi. Na katika vikao kazi tulikuwa tunaendelea kuangalia kwamba umoja huu utaweza kusimamia vipi hizi kampuni binafsi za ulinzi Tanzania ili kuondokana na changamoto na kufanya kazi kwa kufata masharti ya afande ya IGP ambaye kimsingi ndiye anatoa kibali cha ulinzi. Kwa hiyo kwa kifupi niende tu kwenye jibu la swali lako moja kwa moja kwamba ni kweli kuna walinzi wanaonekana kuvaa sare na wanaonekana kuwa wazee. Kuna aina mbili hadi tatu za sababu zinazosababisha kuajiriwa kwa watu wenye umri mkubwa. Sababu ya kwanza, jamii ya Watanzania imechukulia huduma ya ulinzi kama kitu cha ziada. Yaani inatakiwa wachukulie kwamba mali zao ni thamani na mali zao ndizo zinazosimamia uchumi wa nchi na ni lazima ziwe salama. Kwa hiyo wanalipa malipo kidogo hasa katika huduma ya ulinzi. Kwa hiyo inapotokea malipo kuwa kidogo, maana yake kuna walinzi ambao wametoka JKT Mgambo, ni askari ambao tayari wameshafanya mafunzo na wanahitaji kuendesha maisha yao kwa sababu inakuwa ni ajira. Na ndio maana sisi tunafanya kazi kwa kupitia sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwa maana ya kwamba ni lazima ile ajira iweze kumkizi, alipe NSSF, WCF, lakini pia yeye mwenyewe lazima mshahara wake ulipiwe kodi ya SDL kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo unakuta kwa kiwango cha mtu mteja anataka awe na ulinzi wa kampuni, lakini anataka alipe 150,000. Sasa mshahara wenyewe sasa hivi kima cha chini umeenda hadi 148,000 kwa kampuni za wazao, kwa kampuni za kigeni hadi 222,000. Huo ni mshahara tu. Kwa hiyo maana yake lazima tuelimike, lakini pia jamii ya Watanzania ijue kabisa kwamba jukumu la kujilinda linaanza na wao wenyewe. Na ndio maana serikali imeona kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani waendelee kuimarisha ulinzi kutoka polisi wawe na polisi wasaidizi ambao sasa kimsingi ni sisi kampuni binafsi za ulinzi Tanzania. Kwa hiyo walipe vizuri ili tuweze kuajiri walinzi ambao wamepitia mafunzo, ili tuendelee sasa kuboresha namna ya kuajiri watu ambao wataweza kufanya kazi kwa ustadi. Lakini kitu kingine ni kwamba ndani ya kampuni binafsi za ulinzi Tanzania kuna kampuni ambazo kwa mfano mimi hizi kampuni zina matawi. Unakuta unaajiri mameneja na maofisa ma HR, maofisa wakubwa kwa sababu ya lengo la kusaidia kazi, lakini kuna muda wanaacha kazi kwa sababu mbalimbali. Sasa kule sisi kwenye matawi tunakuwa tumepeleka document, kuna vibali, kuna TIN number, kuna tax clearance na document zingine zinazoleta uhalali wa kampuni kuendesha shughuli za ulinzi. Sasa unakuta wakati yeye yupo kule anatoa photocopy. Kwa hiyo unapotokea mikataba imeisha, then unafunga labda tawi la Kigoma au la Manyara. Unapotoa ile kampuni kule, yeye amebaki na zile copy, then alijulikana mtaani kama ni meneja wa kampuni. Kwa hiyo anatumia ile brand yake ya umeneja kwenda kuomba kazi kwa zile photocopy, kwa sababu wateja wengi hawana mazoea ya kukagua document. Kwa hiyo natoa wito kwa place hii, wanajamii na Watanzania kwa ujumla wahakikishe wanapotaka kuiajiri kampuni waone company profile, hasa waone kibali cha IGP akiwa kimesainiwa na mwenye dhamana mwenyewe ambaye ni afande IGP, lakini TIN number zilizo original clearance, lakini wajue wanalipa je mifuko ya hifadhi ya jamii kama NSSF na WCF, lakini wahakikishe kwamba ina insurance. Kwa hiyo kampuni iwe na document ambazo ni halali na ambazo ni original, ili wajiridhishe kwamba sasa hii kampuni inafaa kuendesha nini huduma, kwa sababu bila kufuatilia namna hiyo wanajikuta wameajiri kampuni bubu, ni meneja wa kampuni iliyoisha muda wake, kumbe anaitumia. Kwa hiyo sasa sisi lengo la kuanzisha umoja wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania sasa ni kuwapa ushirikiano polisi ambao pia sisi ndo wasimamizi wetu, ili tuweze kuwabaini hao ambao, kwa sababu ndo wako huko kwenye kampuni. Kwa sababu kama tutakuwa na umoja, maana yake tuna mwana umoja Iringa, Njombe, Mafinga, wapi. Kwa hiyo tutabaini mwenye kampuni yuko Dar es Salaam ambaye ni mwana umoja, Ana kampuni alishaitoa, na sisi tutakuwa tuna utaratibu, lazima kila branch utoe taarifa kwa wenye ukuta kwamba ipo branch Kigoma na kama ni Shinyanga una branch, utoe taarifa ili tujue huko una branch, ili ukiifunga utatoa taarifa umefunga, ili ikija kuonekana inaendelea tujue inaendeleaje, kwa sababu kuna watu ambao wanafoji nyaraka kuendelea na nini na hizi shughuli. Lakini kitu kingine, kuna wakurugenzi ambao pengine walianzisha shughuli za ulinzi wakafilisika, kwa sababu kimsingi ni lazima unapoanzisha kampuni za binafsi za ulinzi Tanzania, at least una hela kidogo, uwe na milioni 10 za mtaji, milioni 10 na kuendelea, ili uwe na uwezo wa kuweza kulipa wafanyakazi hata kama wewe hujalipwa na mteja. Kwa hiyo lazima unapoanzisha kampuni lazima uwe at least una uwezo wa kumlipa mfanyakazi kwa miezi 3 bila wewe kulipwa na mteja. Kwa hiyo sasa unakuta mtu alianzisha kampuni amefilisika, hataki kurudisha vibali. Kwa hiyo lazima tufuate utaratibu. Kama unaona mitaji imeisha, rudisha kibali kwa afande IGP, tafuta mtaji kifate tena, ili kuweza kufuata masharti yaliyoko kwenye nini, kwenye kibali kipya. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira. Lakini pia kuna wakurugenzi wengine bila sababu za msingi, kwa kutaka kulipa mishahara kidogo ili kujitengenezea faida kubwa, wanajikuta wanachukua wazee, kwa sababu wale ni kama hata ukimpa pesa kidogo anaona kama itamsaidia, kwa sababu yeye hana hadhi ya kuajiriwa. Sasa hiyo kwa sisi Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi wa Tanzania ni marufuku na sio ombi, kwa sababu ni amri kutoka kwa afande IGP na kuna kibali na umri ameutaja kutoka miaka 18 isizidi 50, na ilikuwa mwisho 45, lakini ikaonekana hadi 50 wana nguvu. Kwa hiyo ni lazima sasa mwisho iwe hivyo kama alivyoruhusu afande IGP katika kibali chake kipya. Kusiwe na kampuni inayofanya kazi kinyume na matakwa ya kibali kile, kwa sababu afande IGP hatakubali na atafuta kampuni hiyo, na sisi tutatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kila mkurugenzi anayeendesha kampuni binafsi ya ulinzi Tanzania afate taratibu za nchi, taratibu za kibali, ili aweze kuwa kwenye umoja, ili apate huduma zote zinazopatikana kwenye umoja. Kwa hiyo hasa umoja kuanzishwa ni kwamba wananchi nzima, wakurugenzi wawe pamoja, ili tuweze kufuata hizo taratibu na kusimamiana sisi wenyewe, ili kuweza kutoa zile sitofahamu. Na sisi tunaiambia jamii ya Tanzania, wananchi wote waendelee kutuamini, kwa sababu sasa tumekuja kusimamiana na tuko serious katika jambo la usalama, kwa sababu kampuni binafsi za ulinzi Tanzania zinalenga usalama na uhai wa watu, na sisi tuko kufuata maelekezo ya jeshi la polisi ili kumake sure kwamba hiyo dhima inatimia.
Labda mmejaribu kufanya tafiti kuona ni makampuni ya mkoa gani hasa ambayo yamekuwa na kasumba ya kuajiri wazee.
Hiyo ni iko sehemu zote, ni sehemu zote kwa kadri nilivyokuwa nikieleza. Yaani ukienda Iringa, ukienda Mbeya, ukienda wapi unaweza ukakuta hiyo hali. Lakini kuna watu ambao hao ambao nimekwambia wanawavalisha sare. Yaani unakuta hana kampuni, anashona sare kama ya kampuni na logo feki, anapeleka mlinzi. Kwa hiyo hiyo maana yake ndiyo ambayo tunataka kuifanyia kazi kwa mikoa yote, kwa sababu katika kila sekta, kila sehemu kuna watu ambao sio waadilifu, na watu sio waadilifu lazima wasimamiwe na sheria, na sheria ili ifanye kazi lazima kuwe kuna watoa ushirikiano. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuwa na umoja ili tukae karibu na jeshi la polisi. Ndio maana juzi tulikuwa na kikao cha mpango kazi, lakini juzi tumekaa na Afande Elisante, Afande ICP Elisante ambaye ndio mkuu CO kwa niaba ya Afande IGP. Tulikaa kwenye kikao tukaongea mambo mengi zaidi, lakini humo tumeongea namna ya uboreshaji wa kazi ya ulinzi binafsi, na wameahidi jeshi la polisi kutuletea mafunzo kupitia makamanda wa mikoa kwa vitengo vya polisi jamii. Nchi nzima kutakuwa na uniform mafunzo kwenye kila mikoa, ili watu wale walinzi wetu wapate mafunzo ili waimarike, wawe na mafunzo ya weledi. Maana yake ni nini? Kama wana mafunzo ya weledi, maana yake wataonekana wakifanya mafunzo. Sasa kama utampeleka kwenye jeshi la polisi kufanya mafunzo akiwa mzee, sidhani kama itakubalika. Maana yake utaonekana umevunja masharti, na then kwa sababu tulikuwa wengi kampuni zinajificha, halikuwa hakuna kitu kinachowakusanya pamoja ili waonekane hawa watu wao wanaofanya kazi.
Kuna hii kasumba sasa ya hawa ambao wanakuwa wako na silaha na magobole mtaani, tumeshawaona Dodoma wamekuwa wengi.
Ndio.
Hawa unawazungumziaje ambao wanakuwa na magobole, wanapita nao mtaani, wanazurura nao, ni sawa?
Kwanza magobole sio silaha iliyoruhusiwa kwenye kibali kipya.
Kama ni gobole ni kosa na haitakiwi, na huyo sio mkurugenzi atawajibishwa kwa sheria, kwa sababu sisi afande IGP ameturuhusu kutumia aina ya shotgun silaha, na then ndo tunazozitumia na kuziombea kibali kwake. Lakini pia silaha haiwezi kusafirishwa kwa baiskeli au kwa pikipiki, mmoja anaendesha mmoja yuko nyuma, kwa sababu kwenye silaha lazima kuwe kuna silaha nyingine na kuna utaratibu maalum. Ndio maana kwenye kibali kunaonekana lazima uwe na mtaji kwanza wa milioni 10, maana yake una uwezo wa kuwa na gari la kuweza kuwachukua wafanyakazi wako na kuwapeleka kazini. Maana yake kama hauna gari la kuweza kusupply wale wafanyakazi wako kwenye maeneo ya kazi, bado hautoshi kuwa na silaha. Kwa hiyo kuna ulinzi ambao kama una capital ndogo, anza na kirungu. Fanya kazi ya kirungu ambao kwa sehemu hakuna riski kubwa, inaruhusiwa. Akae na kirungu, awe smart, avae sare vizuri, aende pale afanye kazi. Then ukishaimarisha capital, nenda kwa afande IGP, omba silaha ukiwa na gari ya kusafirisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba ni lazima tuimarishe kwa sababu hii ni kwa ajili ya usalama. Sababu mtu kama ana basikeli ya kikabwa kule, mhalifu akachukua silaha, silaha moja ikiingia mtaani ni changamoto kubwa sana. Na then sheria haitaki hivyo. Kwa hiyo lazima silaha ilindwe na silaha nyingine, na lazima kuwe kuna utaratibu maalum wa utunzaji silaha na usafirishaji silaha kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Zungumza sasa na hawa ambao wana makampuni wanazurura, wanawaacha wafanyakazi wao wanazurura na silaha, lakini pia hawa wanaofanya udanganyifu wa kusajili, wanatumia labda vyeti vya makampuni ambao labda tawi lishastaafishwa, lishaisha, wanatumia. Zungumza nao.
Kwanza kama wao ni kampuni zenye vibali, waje huku kwenye umoja, kwa sababu huku kwenye umoja kwanza, ili tukukubali lazima tupate baadhi ya document kwa kuhakiki kwamba wewe ndiye mkurugenzi wa kampuni. Lakini sio muda mrefu sana tutaanza kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha hao watu wanatoweka kabisa, kwa sababu ndio wanaharibu picha nzima ya kampuni binafsi za ulinzi Tanzania. Na kampuni zina askari wengi na zinatoa msaada mkubwa sana katika usalama wa hii nchi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali watu wachache kupotosha jamii na kufanya vitendo kinyume na utaratibu na sheria inavyotaka ili wajinufaishe wao. Kwa hiyo kimsingi sisi tutampa ushirikiano wa afande IGP kama umoja wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania ili ku make sure kwamba silaha zinaenda kwa utaratibu, lakini hao watu wanaotumia hizo vivyo vyeti vya ambavyo mkurugenzi alishatoa mahali branch yake, manake hiyo inakomeshwa mara moja. Lakini natoa wito kwamba kama wapo watu wa namna hiyo waache mara moja, kwa sababu sheria na kibali cha afande IGP akisema hivyo.
Kampuni, labda kuna mtu ana kampuni yake anataka kuja kujiunga sasa kwenye chama, utaratibu upoje?
Utaratibu upo. Ataingia kwanza kwenye peji za social media, kuna peji ya Ukuta, lakini pia kuna namba za, kuna address mule kwenye peji zile za Ukuta. Hiyo ndo njia rahisi. Ataingia kwenye social aandike Ukuta. Akiandika Ukuta atakutana na hiyo, ni kifupi cha Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Lakini akiona huko ni mbali anaweza akapiga simu ya ofisi 0743 79 16 02. Anaweza akapiga 0784 68 43 20. Atapewa utaratibu wa namna ya kujiunga ili aje tuwe pamoja tuendelee kuyajenga, kwa sababu huku kuna mambo mengi. Kuna mambo ya kupeana semina kama viongozi, nini tunatakiwa kufanya tunapowaongoza watu wetu. Lakini pia huku kuna masuala ya kusaidiana kwenye masuala ya vifo, lakini pia tunaweza kushirikiana kwenye mambo mazuri kama ya starehe, kama kuoa na vitu vingine. Kwa hiyo huku tunaweza kujadiliana changamoto mbalimbali, lakini pia tuna sauti moja ya kuweza kushughulikia changamoto za kisekta. Kwa hiyo na hivi tupo tunaendelea kuongea na mamlaka, na mambo mengine ni ya ulinzi ya ndani ambayo hauwezi kuyatoa hapa, lakini kwa mamlaka kama jeshi la polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Katiba, kila mamlaka zinazohusika tunazifikishia zile changamoto kwa utaratibu maalum, then kuna maelekezo wanatupa, ufafanuzi au kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Lengo la wakurugenzi ni kuwa na sauti moja nchi nzima, ili kama kuna maelekezo kutoka kwa afande IGP kuja kwetu basi yaweze kuja, lakini kama kuna maombi au mapendekezo au maoni yetu kwenda kwa mamlaka basi yafike kwa utaratibu ulio rasmi.
Sasa tunakushukuru sana.
Asante sana ndugu waandishi wa habari, muda mwingine tuko pamoja. Mkawe mabalozi wazuri wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Lengo letu ni kulinda raia na mali zao kwa kulisaidia jeshi la polisi, lakini tu Shukrani nyingi sana ziende kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namna anavyotuongoza, lakini hasa zaidi waziri wa mambo ya ndani ambaye kimsingi si tuko chini yake sana sana, afande IGP tunamshukuru na kumpongeza vile anavyotusimamia na kutupa maelekezo yake. Sisi tunampenda, tunamtii, tunamwamini na then tuko tayari kumsaidia kazi ya ulinzi ya raia na mali zao kwa masaa 24.